Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Mke wa Alikiba Amina Mama Keyan amejibu ujumbe wa Diamond Platnumz aliochapisha jana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Of course jana Instagram ilichafuka sana pamoja na Twitter baada ya Alikiba na Diamond kuanza kujibizana tena mitandaoni. Lakini katika majibu ambayo Diamond aliyatoa huko Instagram ni majibu ambayo yalikuwa na mambo mazito sana ndani yake na yalimuhusisha hadi mke wa Alikiba Amina, ambapo ni bora angemuhusisha hata kwa mazuri. Yalimuhusisha kwa skendo mbaya ambayo watu wengine nadhani leo wamemsema sana mke wa Alikiba. Sasa wengi walikuwa wanasubiri waone ni kipi ambacho Amina hatajibu baada ya yote ambayo yamehappen kwa Diamond Platnumz na mumewe Alikiba. Licha ya kwamba kuna migogoro inaendelea baina yao yeye na mume wake, lakini bado inafahamika kwamba Amina ni mke wa Ali, na ndio maana Diamond Platnumz jana katika ujumbe aliochapisha alimweka Amina na kumwambia Ali, naamini hata habari zangu kwa mkeo Amina unazo. Nadhani ili twende sawa, kuna wengine ambao hawakujua ni kipi ambacho Diamond Platnumz siku ya jana alichapisha na ni nini ambacho kinaendelea. Sasa itakuwa vyema zaidi endapo nitakurudisha kidogo siku za hapo nyuma, alafu nije nikusomee kile ambacho Diamond Platnumz aliandika jana, na ndio nikuambie ni kipi ambacho mke wa Alikiba amemjibu Diamond Platnumz. Ni kwamba nowadays tumekuwa tukishuhudia majibizano kati ya Alikiba na Diamond, na mara nyingi Alikiba hajibu kupitia Instagram, mara nyingi Alikiba anajibu kupitia Twitter, lakini Diamond Platnumz sana yeye anajibu kupitia Instagram. Wameanza kuwa na majibizano tangu Alikiba ameachia wimbo wa Sumu. Diamond Platnumz alianza kumpiga vijembe Alikiba kwa madai ya kwamba anafanya party mfululu kwa sababu ya kutoa ngoma, anafanya interviews na bado wimbo wake haufanyi vizuri kwenye digital. Jambo ambalo lilimfanya Alikiba na yeye kuibuka na kumjibu Diamond Platnumz kwa kumuita Quavo. Sasa baada ya kumuita Quavo ni kama ikawa AKA nyingine ya Diamond Platnumz. Baadaye tena Diamond akamjibu, yani wakawa wanajibizana namna hiyo. Kwa hiyo siku hizi Alikiba na Diamond wamekuwa watu wa kutupiana maneno sana mitandaoni, lakini aliyeanzisha ibato alikuwa ni Diamond Platnumz, na Diamond afichi ni muwazi, anasema kwamba aliamua kufanya hivyo ili kutaka kuamsha mziki kwa sababu mziki wa Bongo Flava ulilala sana pakati, so ameamua kuanzisha timbwili na Alikiba ili angalau mziki uweze kuchangamka. Baada ya kutupiana hayo maneno kipindi Alikiba anaachia wimbo wake, Alikiba naye akawa anaweka hashtag za Sumu, akawa anatoa kwa vijembe kwamba kuna mtoto wa Nyenyere anasema kwamba kuna mtihani kanipa, anasema siwezi kufaulu. Mambo yakawa mengi, watu wakawa wanajiuliza ni kipi ambacho kinaendelea. Baadaye sasa baada ya Zuchu kuachia wimbo wake, wimbo wa Honey, na kuja kushika namba 1 on trending YouTube, huku akiwapita Alikiba, akisipita ngoma mbili za Alikiba. Kuna wimbo ambao Alikiba ameshirikishwa na Marioo unaitwa Love Song ulipitwa, lakini kuna wimbo ambao unaitwa Sumu Alikiba amemshirikisha Marioo pia ukapitwa na Zuchu akaishika namba 1, kwa sababu Diamond alishasema kwamba atahakikisha kwamba mpaka kufika mwezi wa kwanza mwaka 2024 hakuna msanii mwingine atakayekaa namba 1 isipokuwa yeye na wale wasanii anaowaheshimu tu. Kwa hiyo Alikiba pia wimbo wake wa Sumu ulishindwa kuishika nafasi ya kwanza. Sasa baada ya Zuchu kuingia nafasi ya kwanza, Diamond tena akamchokonoa Alikiba, akamtupia kijembe kingine tena. Diamond alimwandikia Alikiba kupitia Instagram akamwambia, licha ya kurisiti mtihani, lakini bado tu mmekuja kushindwa hata na mtoto mdogo Zuchu kaja kawapita. Na maana akawa kama anamdisi Alikiba, anamwambia wewe umeingia kwenye trending, umefika hadi namba 2, lakini umeshindwa kunishusha hapo kwenye namba kuishika namba 1. Wimbo wa Enjoy wa Yena Jux ndio ulikuwa unashikilia namba 1. Kwa hiyo alivyokuja huyu mwanadada Zuchu, yeye kaja tu in one day na kaja kusimama pale namba 1 kwa upande wa Diamond, yeye akaanza kumtupia madongo Alikiba. Na alimtaja kabisa akasema, mfalme na wewe umezidi sana kuandikiwa siku hizi, ni bora tu ungeanza kuandikaga kama ulivyokuwa unafanyaga zamani. Mbona watu walikuwa wanapenda ngoma zako ambazo ulikuwa unaandika mwenyewe huko zamani. Nowadays unaandikiwa sana na amapiano ambazo hazieleweki, hazifiki popote. Diamond akawa anatoa maneno mitandaoni.
Anasema amapiano zake tu yeye Diamond ndio international, lakini amapiano za wasanii wengine wote wa Bongo zinabaki kuwa loko. Sasa baada ya yeye kuandika tena hivyo, ilipita siku moja, Alikiba jana sasa ndo akaja kumjibu kupitia Twitter. Alikiba kupitia Twitter aliandika hivi, alimwandikia Diamond Platnumz huko Twitter, nadhani sijui kama ngoja ni check hapa ili niweze kusomea kabisa kile ambacho Alikiba aliandika kupitia Twitter. Ujumbe wa kwanza Alikiba aliandika, sema kwevo mdhaifu sana, tupati tuwili tutatu na marafiki, interviews kadhaa na XXL, Roy na kufukuta, kutwa Insta story, halafu inabidi uzoee kuhusu ngoma mfululu kali, otherwise roho yako chafu itakutia stress siku uje overdose, nadhani siku uje OD, uje overdose. Hivyo ndivyo alivyoandika. Alafu baada ya hapo tena Alikiba akaja akamjibu tena akaandika, alafu umepata nafasi itumie vizuri mdogo wangu, hela unazowekeza kuwaletea figisu, hela unazowekeza kuletea figisu kwenye mitikasi ya wenzio, ungeenda hata vocal training na kuunda good production team ili uache wivu na kugandamiza. Sema najua unaikubali sana sumu, kuna hii love song isikilize kali sana. Hivyo ndivyo Alikiba alivyomjibu Diamond kupitia Twitter. Sasa baada ya Alikiba kujibu hivyo bwana, Diamond ndo akashusha sasa ujumbe ambao huu ndo ulipita hadi na Malkia Amina, mke wa Alikiba. Aliandika hivi: hasa Malkia, akamuita Alikiba Malkia. Hasa Malkia, wewe umewekeza kwenye production gani? Wakati video yangu moja ni sawa na video zako 20, audio yangu moja ni sawa na audio zako 20. Tatizo unaokaa nao hawakwambii ukweli, wanakudanganya, na ndio maana nimekukuta kwenye muziki na nimekupita kila kitu, kimauzo, kituzo, kifollowers, subscribers, viewers, listeners, kibei za show, kimaendeleo, kiufupi kila kitu. Kibebezi usiongee, maana habari yangu hadi na Amina nadhani unayo. Nadhani umeuelewa mstari. Narudia tena, amesema hadi kibebez ndo usiongee, maana habari zangu hadi na Amina nadhani unazo. Hapa ina maana yani akasema kwamba yeye ashawahi kupita hadi na mke wa Ali. Hasa akasema miaka karibia 20 kwenye muziki, lakini hadi leo barani Afrika umeishia kufanya show East Africa tu. Tena East Africa yenyewe kuna nchi hujawahi kufanya show. Halafu hiyo tabia ya kujidanganya eti una vocal ndiyo inakufelisha, maana we sio vocalist, we ni mbanapua. Vocalist ni kama Barnaba, Damian Soul, kawasikilize. Wekeza kwenye ubunifu na strategies nzuri za production, itakusaidia. Wewe unabana pua na mambo ya kubinyabinya pua ndiyo nchi zingine hawayataki, wanataka ubunifu kweli kweli. Mtu kama Burna Boy au Davido ni somo tosha kujifunze, kajifunze. Na hapa unatakiwa unishukuru, maana ndio tegemezi lako pekee nililobaki kwenye kukubusti walau kuongelewa unapotaka kufanya promotion. Hivyo ndivyo alivyoandika Diamond Platnumz. Sasa nadhani umesikia ile verse ambayo umeisoma ile, nimekusomea ile verse ambayo alimtaja mke wa Alikiba pale. Sasa leo mke wa Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram amemjibu hivi Diamond Platnumz. Yafuate vizuri majibu ya mke wa Alikiba. Ameandika hivi: ni upuuzi, ni mbaya na ni ajabu kumhusisha mwanadamu asiye na hatia katika mgogoro, na laani kwa kiwango cha juu cha kutoheshimu wanawake. Bila hisia za heshima, kuna nini cha kutofautisha wanaume na wanyama? Uadilifu wa binadamu hauna dhulma. Hivyo ndivyo alivyomaliza kupitia ukurasa wake wa Instagram mke wa Alikiba. So hapa anasema kwamba ni upuuzi na ni mbaya na ni ajabu kumuhusisha mtu asiyehusika, yani mtu ambaye hahusiki na ugomvi wenu, lakini wewe umemuingiza kwenye ugomvi ambao yeye haumuhusu. Alafu anasema na laani kwa kiwango cha juu kwa kutoheshimu wanawake. Hapa anasema namlaani Diamond kwa kujigamba kwamba yeye amewahi kuchezea wanawake sana, lakini pia kamuingiza yeye mtu ambaye wala hata hana story naye, hajuani naye, na hayo mambo ya ugomvi wa yeye na hali hayamuhusu. Sasa iweje anaanza kumweka kwenye hayo maugomvi? Kwa hiyo Hicho ndicho mke wa Alikiba Amina alichojibu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Niwekee comment yako na maoni gani baada ya kusikia majibu ya Amina, lakini kubwa subscribe YouTube channel yetu, like na kushare kwa wengi ili tuendelee kupeana taarifa mbalimbali juu ya yote ambayo yanaendelea kujiri na kuchukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,